Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
We are in Matthew 11, 28 up to 30.
Tuko katika Mathayo 11 mstari wa 28 hadi 30.
The Bible says, "Come to me all who are labor
Neno la Mungu linasema, njoni kwangu nyote mnaolemewa
and heavy burdens,
na mizigo mizito, nami nitawapa pumziko.
and I will give you rest." Hallelujah.
Amen.
So have you ever been in a place so dark,
Umeshawahi kuwa katika nafasi ya giza, katika kipindi kizito ambacho ukamlilia Mungu ukimimina machozi kutoka kwenye uso wako na unasema, Mungu, siwezi tena.
so heavy, that you cried out to God with tears rolling down your face and said, "Lord, I can't do this anymore"? Have you ever felt like life is handed you more than you could,
Umeshawahi fikia kipindi ya kujisikia maisha imekuwa mazito kwako zaidi ya kile unaweza ukabeba,
more than you could probably carry, and you whispered through trembling lips
na unamimina machozi kinywa chako kikitetemeka, ukisema sina tena nguvu.
that I don't have strength anymore? My dear friend, today I bring good news to you.
Ndugu yangu mpendwa, siku ya leo nimekuletea habari njema.
Divine heaven sent news.
Mbingu zinatuma neno.
Hallelujah.
Amen.
You were never meant to carry it alone.
Haukuumbiwa ili kubeba mizigo hiyo peke yako.
You were never designed to be your own savior.
Haukutengenezewaka ili uwe mkombozi wa maisha yako.
There are things in this life
Kuna mambo katika maisha hii
you simply cannot handle by yourself.
ambayo hauwezi weza na nguvu zako pekee.
But the good news is today, God can.
Lakini habari njema ni kwamba Mungu anaweza.
Hallelujah.
Amen.
There is a holy moment
Kuna wakati mtakatifu
when a man or a woman,
ambao mwanaume ama mwanamke
broken by the weight of their own burdens,
anavunjika ama anashindwa na mizigo ambayo alijibebesha.
finally lifts their hands
Kwa wakati kama na huo, inua mikono yako,
towards the heavens and say to God, I surrender.
tazamie mbingu na umwambie Mungu, nimejitoa.
Hallelujah.
Amen.
That's not the weakness, my friend.
Ile siku wa udhaifu, hiyo ndiyo nguvu, ile ndiyo wakati,
That's the power. That's the moment. That's the moment when the heaven links law
ile ndiyo wakati mbingu zinashuka
and the King of Glory steps in.
na mfalme wa utukufu anaingililia kati.
Hallelujah. That's when the chains are broken.
Hiyo ndiyo wakati minyororo inakatika.
That's when the fears flee.
Hiyo ndiyo wakati woga inakimbia.
That's when the supernatural power collides
Hiyo ndiyo wakati nguvu ambazo si za kawaida zinaingia.
with the natural ones
Oh, zinaungana na nguvu ambazo ni za kawaida,
and the miracles begin to unfold.
na miujiza inaanza tendeka.
Hallelujah.
Amen.
There is something that can make you scared,
Kuna kitu ambacho kinaweza kikakuogopesha, lakini usikiache kikuogopeshe.
but you should not let it make you scared. There are things, there are something divine in saying, God,
Kuna mambo fulani ambayo tunaweza tukasema, Mungu, natoa yote kwako.
I give it all to you. You see, the problem with us
Unaangalia problem ambayo tuko nayo ama shida,
is not that we are not weak.
si kwamba sisi ni wadhaifu.
It is that we think we are too strong.
Shida ni kwamba tunafikiria tunaweza, tuna nguvu,
We try to fix everything. We try,
tunapigana sisi wenyewe kutengeneza.
hallelujah. We try to carry everything.
Haleluya. Tunapima kubeba mizigo yetu sisi wenyewe, tunapima kubeba kila mtu,
We try to carry everyone. We try to control the outcome,
tunapima kuangalia vyovyote ambavyo vinakuja,
manipulate the circumstances and the future.
tunafanya kama vile tutagere situation yetu na kesho ya maisha yetu.
But life has a way of reminding us,
Lakini maisha iko na njia mingi za kutukumbusha
hallelujah, just how a little control we truly have.
kidogo tu ya uwezo ambao tuko nayo.
We did not expect a betrayal
Hatukutarajia usaliti ambayo hatukuona inakuja.
we never saw coming, a closed door that was supposed to be open.
Mlango ambao ulikuwa unatarajia kufunguliwa.
And in that moment of our pride,
Na kwa hiyo wakati wa kiburi chetu
we meets our reality.
tunakutanana na ukweli ama uhakika
Our ego meets
au na uhakika.
its end.
And in the moment of our pride meets reality.
Na ndani ya wakati wa majivuno yetu inakutanana na ukweli,
Our ego meets our end.
hisia zetu zinakutanana na mwisho.
And if we are wise,
Na kama tungekuwa na akili, ni lazima tushuke kwa magoti na tuseme, Mungu,
we drop to the knees and say, "God, I do not know the way, but I know you know the way.
sikujua njia, lakini najua unajua njia.
Let me tell you this.
Acha nikuambie hivi, chochote ambacho hauwezi ukaweza,
Whatever you cannot handle, God already has a plan for.
Mungu tayari alikuwa na mpango kwa ajili mambo yako ya uchumi unayoteseka, unateseka kuhusu uchumi.
The financial struggle you are sweating over, God owns the cattle on the southern hills.
Mungu alilisha watu wengi.
The child who walked away from the faith,
Mtoto ambaye alikuwa ametokimbia imani, bado Mungu anawapenda zaidi ya vile unavyotarajia.
God loves them more than you could. That storm raging in your mind,
Ile zoruba inayosumbua katika akili zako,
those demons tormenting your peace,
hiyo mademoni inayokusumbua,
the one who calmed the sea with the word,
ule ambaye aliamuru bahari na neno,
he can speak the stillness over your soul.
anaweza akazungumza neno juu ya nafsi yako.
Hallelujah. What you cannot handle, he can.
Kile ambacho hauwezi tuliza, Yesu anakiweza.
A God who breaks the chains at the midnight in the prison.
Mungu ambaye alikata minyororo usiku wa manane ndani ya gereza.
A God who walks on water and calls
Mungu ambaye alitembea juu ya bahari
and calls you to do the same.
anakuita na we ufanye vile vile.
Hallelujah.
Amen.
If you just look for him,
Kama tu ukimtazamia atakuja kwako.
he will come to you. That's the God we are talking about.
Ule ndiye Mungu ambaye tuko namzungumzia.
So you should let God handle your situation.
Kwa hiyo muache Mungu abebe mizigo yako.
Hallelujah. The reason some of you worn out
Amen. Sababu wengi wenyu wanashindwa
is not because your life is too heavy.
haiko ya kwamba maisha yako ni mazito,
It's not because you're carrying what God, it's because
haiko ya kwamba umebeba mambo, lakini ni kwamba
it's